Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala hadi albashir sadiq alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo tutaendelea katika hadithi ya 1225 katika kitabu chetu cha Riyadhu Salihin, babu wujubu saumu Ramadhan, katika mlango unaozungumzia wajibu wa funga ya Ramadhan, wa bayanu fadhlu siyamu wama yataallaqu bihi, na kubainisha fadhila za funga na yanayofungamana na funga. Wa an Sahal bin Sa'd radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Sahal bin Sa'd radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake amesema, anna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan, hakika katika pepo kuna mlango unaitwa Rayyan. Yadkhulu minhu as-saimuna yawma al-qiyama, wataingia katika mlango huo wafungaji siku ya Kiyama. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, hatoingia katika mlango huo yoyote asiyekuwa wao. Yuqalu aina as-saimun, patasemwa wako wapi wafungaji? Fayaqumun, basi wafungaji watasimama. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, hatoingia yoyote katika mlango huo asiyekuwa wao. Fa idha dakhalu ughliqa, pindi watakapoingia utafungwa. Falam yadkhulu minhu ahadun, hatoingia yoyote katika mlango huo. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Allah atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakaoitwa katika mlango huo na kuingia katika mlango huo. Lakini pia usikose kufuatilia hadithi ya 1226 katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.